Mahega TV.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina Benjamin Mahega. Namtukuza Mungu kwa nafasi na kibali ambacho anaendelea kunipa katika maisha yangu. Lakini pia namshukuru Mungu sana kupitia wewe ambaye unachukua muda wako, unachukua MB zako, unachukua kipindi cha kuweza kupata kunisikiliza na kunifuatilia. Nipende tu kukusia kwamba endelea kuwa pamoja na mimi. Kuna kitu ambacho Mungu anaendelea kukiweka kwa ajili ya maisha yako. So usiende mbali sana. Nasemanga kila siku ya kwamba usione ukubwa wa dakika ambazo zipo kwenye video. Nikasema muujiza wako unaweza ukawa upo mwishoni mwa video kuliko mwanzoni. Kwa unaweza ukaipuzia hapa mwanzoni, lakini kumbe muujiza wako upo mwishoni. Chukua tu hiyo nafasi uweze kusikiliza neno la Mungu. Likusaidie kwenye maisha yako. Inawezekana kuna sehemu umekwama, unaona huelewi, lakini video ikawa msaada mkubwa sana katika maisha yako, kutoa sehemu nyingine na ukupeleka sehemu nyingine. Wewe ambaye ndo naanza kunifuatilia, tuna somo hapo ambalo naliona limeandikwa hapo juu linalosema ya kwamba mambo Mungu anayotaka kuyaona baada ya mtu kuokoka. Sasa leo tupo katika kipengele cha 5, na nikusii tu mwana wa Mungu, hiki ndio kipengele chetu cha mwisho. Ingawa kuna vipengele vingi sana sana sana, lakini mimi nimeweza kukuandalia vipengele vitano tu ili viweze kukusaidia. Na hivi vipengele vinahusika na watu ambavyo wameshaokoka lakini wokovu wao bado hawajauelewa. Lakini pia inakuhusu wewe ambaye unataka kuokoka, nini uzingatie ili wokovu wako uwe imara na uwe sahihi na ukae katika mstari ambao upo sahihi. Kwa hiyo fuatilia kuanzia kipengele namba 1 ambacho kinasema ya kwamba mambo Mungu anayotaka kuyaona baada ya mtu kuokoka. Tulianza na kipengele namba 1, tukafuata kipengele namba 2, tukafuata kipengele namba 3, tumefuata kipengele namba 4, na leo tunaingia kipengele namba 5 ambacho tunaenda kukimalizia kabisa. Ingawa vipo vingi, lakini hivi nimekuletea tu kama msaada wa haraka haraka ili uweze kukua kiroho zaidi zaidi, na uzingatie nini baada ya kuokoka, ufanye nini na uache nini. Tuliweza kuangalia kipengele namba 1 katika somo letu mambo Mungu anayotaka kuyaona baada ya mtu kuokoka. Tukasema kipengele namba 1 ni kubadilisha. Ngoja tupasome. Panasema ya kwamba mabadiliko kwenye kila eneo la maisha ya mtu aliyeokoka. Yaani unapoweza kuokoka lazima tuone mabadiliko. Kama ulikuwa umenyoa denge, lile denge kaliondoe. Kama ulikuwa umeweka mikucha kama kichawi, lazima hayo makucha kayatoe. Kama ulikuwa umeweka mikobe utafikiri mwenda wazimu, hayo makobe ukayatoe. Maana yake unabadilika, unabadilisha system ya maisha uliyokuwa nayo. Tukaja tukaangalia kipengele namba 2, kuishinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Unapookoka lazima utengane na dhambi. Uishinde dhambi. Hata dhambi ikija kwa design gani, uweze kuishinda na uweze kuishi maisha matakatifu. Tukamaliza hapo, tukaja kipengele namba 3 kinasema unakuwa kiroho kila siku. Nikasema kuna watu hapo kanisani wamedumaa, hawakui kiroho kila kuitwapo leo. Ukishaokoka, kitu kinachostahili au kinachofuata ni lazima tukuone kila siku ukichanua kiroho, ukikua kiroho. Ulikuwa unamaliza dakika 2 unaomba, lakini mwisho wa siku kadri ya jinsi unavyoendelea kukua kiroho unamaliza masaa, unamaliza dakika kadhaa, unamaliza siku nzima upo kwenye maombi tu. Ndio maana nikasema changamoto ya makanisa ya leo, watu wanashindwa kuingia kwenye mfungo kwa sababu hawajakuwa kiroho, bado wako vile vile, yani wamedumaa, hawajakuwa kiroho. Na ndio watu ambao wapo wengi sana kanisani hawajakuwa kiroho.
Hicho kilikuwa kipengele namba 3. Tukaja tukatazama juzi kipengele namba 4, kumjua Mungu. Nikasema usiende kanisani kwa sababu ya Mungu fulani. Nikatolea mfano pale Mwanza kuna pepo fulani inaitwa Zumaridi. Watu wanaenda kanisani pale wanasema nenda kwa Mungu Zumaridi. Sijui mamlaka chini ya jua. Sasa nikasema usiende kanisani kwa sababu ya mchungaji, ya Mungu wa mchungaji fulani. Yaani tuseme leo mimi naitwa Benjamin, unakuja kanisani ya kwamba niende kanisani kwa Mungu wa Benjamin. Wewe sio kwenye Biblia hamna kitu kama hicho, tunadanganyana tu. Eti niende kanisani kwa sababu ya Mungu fulani. Sasa leo kumekuwa na changamoto, watu wanaenda kanisani kwa sababu ya Mungu wa Benjamin, kwamba nikamlilie Mungu wa Benjamin anisaidie, nikamwombe Mungu wa Benjamin aniponye. Kwa hiyo mimi nisipotoa ruhusa ya wewe kuponywa, maana yake hauponi. Ndio maana nikakwambia elewa, unapookoka Mungu umjue Mungu unayemtumikia ni Mungu wa design gani, ni Mungu gani, hiyo madhabahu inamtaja Mungu gani. Kwa hiyo ujue kabisa ya kwamba Mungu ninayemtumikia au Mungu niliyekubali kumtumikia ni Mungu gani. Mungu ni Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, au miungu ya kipepo ndio inayotajwa pale. Na nikakusisitiza sana, zingatia nyimbo za Injili. Ukiona nyimbo au mwimbaji anataja taja sana Mungu, ukipata nafasi hata ya kumhoji, muulize, hivi kwenye nyimbo zako unatumiaga sana Mungu, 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 ni Mungu wa design gani? Kielelezo chetu sisi wa Kristo, kielelezo chetu ni Yesu Kristo. Kishamtaja Yesu hapo, mimi nakupa kidole kikubwa kabisa hiki, hapo hamna shida. Lakini Mungu, Mungu, hii miungu hii mingine tunaiabudu tu bila kujua. Kwa hiyo zingatia sana hicho. Sasa leo tunaenda kipengele namba 5. Kipengele namba 5 kinasemaje? Kipengele namba 5 hiki hapa unachokiona, kumzalia Mungu matunda. Unamzaliaje Mungu matunda? Sikiliza nikwambie. Wokovu niliwahi kusema siku moja, nikasema wokovu sio kanisani, wokovu ni mtaani. Ukitaka kujua au tukitaka tukuone kwamba umeokoka, je, mtaani wanakusomaje? Je, unakoishi watu wanakujua kama nani? Hapo ndo tutakapoona wokovu wako. Unajua, niliwahi siku moja nikasema, yani na video nyingi sana, kwa wakati mwingine na copy kule kule ambako niliwahi kusema ili pia ikusaidie. Niliwahi kusema siku moja nikasema ya kwamba kuna wakati kanisa halijai kwa sababu sisi tumeshindwa kumzalia Mungu matunda. Tumeng'ang'ana na miti tu, lakini tumeshindwa hiyo miti kuimwagilia izae matunda. Sasa leo tupo kanisani watu 20. Natolea mfano watu 20. Na watu ambao wapo kanisani wamekuwa kiroho kweli. Wana ujasiri. Lakini hao watu wameshindwa kumzalia Mungu matunda. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mathayo ile sura yake ya 28 na ule mstari wake wa 19. Biblia inasema ya kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Sasa hawa wanafunzi watakaoenda kuambia ni wakina nani? Maana yake ni jukumu la mimi ambaye nimeweza kuokoka nikakubali kuambatana na Yesu. Jukumu langu ni mimi kwenda kuwahubiria mataifa kama jinsi ninavyokuhubiria hapa wewe leo, wewe unayenisikiliza hapa, ninavyokuhubiria hivi. Maana yake kama hujaokoka, ukisikia neno la Mungu utapata neema ya kuweza kuokoka. Kwa maana yake Biblia inaposema enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, maana yake unaambiwa wewe ambaye umeweza kuokoka ukaende ukawaambie watu walioko, watu wa kimataifa ambao bado hawajaokoka, uambie neno la Mungu wapate kuokoka. Ndo Kumzalia Mungu matunda. Leo tupo watu, ngoja nikupe mfano, tupo watu 20 kanisani. Sasa kama tupo watu 20 kanisani, tukisema kila mtu amzalie Mungu matunda, tuje tukahubirie watu watatu tu, watatu tu kila mtu, watatu tu kila mtu, watatu kila mtu. Fulani kaja na watu watatu, amewahubiria hao, wameelewa neno. Yani haijalishi utachukua muda gani. Unajua kuna wakati mwingine niliwahi kusema siku moja nikasema hofu inamfanya mtu asipate baraka zake. Yani hofu inamfanya mtu wakati mwingine apishane na muujiza wake. Yani kuna wakati unaenda kumhubiria mtu unakuwa na hofu hofu. Unakuwa na kauoga uoga, unakuwa na ile hali ya kujikatia tamaa mapema. Siku zote kitu kizuri hakihitaji haraka. Nenda taratibu, mfate yule mtu, mwambie habari za Yesu, mwambie habari za ukombozi, mwambie habari za kurudi kwake mwana wa Mungu. Mwambie hali halisi ya wokovu. Usitegemee utamwambia siku moja akapata kukuelewa. Chunguza hata wewe uliokoka siku moja. Najua kuna watu walikuja kukuhubiria, wakati mwingine ulikuwa unawafukuza, wakati mwingine ulikuwa unawatukana. Ndivyo jinsi unavyoenda kumhubiria yule anakujibu hivyo. Kwa zingatia sana kitu hiki kwamba lazima uweze kumzalia Mungu matunda. Lakini sasa hayo matunda siku zote yanakuja kwa tabu, kwa shida, kwa matusi, kwa kutukanwa, kwa kuonekana wewe kama vile umechanganyikiwa. Hakuna mti ambao unaweza ukazaa bila kumwagilia mbolea, bila kutunza vizuri. Ukitaka mti utoe mazao mazuri, mazao yani mazuri yanamelemeta, yanapendeza, ni lazima pia huo mti ufanyeje? Utolee jasho. Sasa ukitaka watu wawe wengi kanisani, wajae kupitia wewe, ni lazima ukubali na matapishi yao yote. Yaani kuna wakati unaenda kumhubiria mtu injili kabisa ya kweli, lakini atakutukana. Mimi nawapongeza sana wainjilisti wanaoenda kuhubiri mitaani, kwenye nyumba za watu, wale wanaoitwa wanaoshuhudia, wanapokea matusi, lakini bado ameng'ang'ana. Atapita wiki hii, atapita, lakini baada ya muda atapita, hakati tamaa. Sasa kanisa linashindwa kujaa kwa sababu ya sisi ambao tupo kanisani tumeshindwa kumzalia Mungu matunda. Miti yetu bado imekuwa, yani ni miti imedumaa, haiwezi kumzalia Mungu matunda. Sasa ukitaka Mungu aone kazi ya kukusaidia wewe, kukutoa katika shimo la giza, kukuleta katika nuru, kukuleta katika ulimwengu wa wokovu, ni kwamba Mungu anahitaji pia uweze kutoa msaada wako kwenda kumsaidia mtu ambaye bado yupo kwenye shimo la giza, uweze kumtoa. Hapo Mungu anakuwa amekuweka katika orodha ya watu ambao walikuwa katika ulimwengu wakawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Mimi na wewe ambao tumeokoka ni wanafunzi wa Yesu. Sasa bado kuna watu huku wanahitaji na wenyewe wawe wanafunzi. Kwa kazi ya mimi na wewe ni lazima hawa ambao bado hawajaokoka tuambie hali halisi, hali ya kuzaliwa kwa, hali ya kuja kwa Yesu, hali ya ukombozi wa Yesu, hali ya maisha halisi ya wokovu, wapate kuokoka. Kwa lazima tuweze kumzalia Mungu matunda. Kama umeweza kupata neema na nafasi nzuri kabisa ya kukaa kanisani, elewa Mungu anahitaji aone mbegu mpya kupitia wewe, au aone matunda yakitoka kupitia wewe. Sasa tupo kanisani, niliwahi kusema siku moja nikasema ya kwamba kuna watu wanakaa kwenye nyumba za kupanga, ni nyumba kubwa, Huyo ni mlokole mzuri kabisa, anawahi ibada, anahudhuria ibada, lakini pale mtaani kwake hawajui kwamba huyu ameokoka. Kuna wakati unaweza unamjua kanisani labda anaitwa Mama Rebeka, Mama Rebeka, sio wewe unayenisikiliza wewe, kama Mama Rebeka sio wewe. Unakuta Mama Rebeka huyu unamuulizia, namuulizia mtumishi fulani anaitwa Mama Rebeka, anakaa mazingira haya, hawamjui.
Na hata kama unapajua kwenye hiyo nyumba ukiwaambia nakaa mle ndani, wanakuambia mbona hatujawahi kusikia hata siku moja akiomba? Mbona hatujawahi kusikia hata siku moja akisali? Mbona hatujawahi kuambiwa kwamba huyu ameokoka? Maana yake anafanya kaokovu ka kujificha ficha. Sasa sikiliza, wewe kama umeweza kuokoka, umepata neema ya wokovu, ukaokoka, elewa Mungu anakuhitaji sehemu kubwa sana uweze kumzalia matunda. Na matunda hayo yatakapotokea, basi Mungu atakuwa amejivunia asilimia kubwa sana kupitia wewe, kwa sababu umeweza Mungu kumzalia matunda. Sasa hivi vitu, hili somo la mwisho hili la tano, kumzalia Mungu matunda, haliwezi kufanikiwa kama hivi vitu vingine hujavifanya. Na ndio maana hili liko mwishoni katika uandishi wangu kwamba kumzalia Mungu matunda. Sasa ili Mungu pia umzalie matunda, ni lazima kwanza hivi vitu vyote wewe umeshavifanya. Mfano, hauwezi ukaenda kumhubiria mtu Injili wakati wewe bado hujakubaliana na kipengele namba 1. Twende taratibu hapa. Hauwezi kwenda kumzalia Mungu matunda kama hujakubaliana na kipengele namba 1. Hauwezi ukaenda kumhubiria mtu Injili kama hujakubaliana na kipengele namba 1. Kipengele namba 1, mabadiliko kwenye kila eneo la maisha ya mtu aliyeokoka. Maana yake kama wewe bado unaishi katika maisha ambayo hayampendezi Mungu, ni ngumu sana kwenda kumwambia mtu aokoke wakati wewe bado upo vile vile. Lakini hauwezi ukamzalia Mungu matunda kama wewe unaishi katika maisha ya dhambi. Umeshindwa kuishi maisha matakatifu. Hawezi. Dhambi unaifanya alafu unaenda kumwambia mtu aiache dhambi, atakuuliza wewe mbona unafanya. Kwa ni ngumu huyo mtu kuokoka kama wewe bado unaishi maisha ya dhambi. Hicho kilikuwa kipengele namba 2. Kwa hiyo ila kumzalia Mungu matunda ndo limekuja kuwa, yani ili ukamzalie Mungu matunda lazima kwanza vitu vyote umeshavifanya. Hawezi ukamzalia Mungu matunda kama wewe hujakuwa kiroho. Utapata wapi ujasiri wa kwenda kumhubiria mtu? Kuna watu unaenda kumwambia injili afu anakupiga. Kesho utarudi? Hamna. Kwa lazima ukue kwanza kiroho. Ukikutana na matusi ndo kazi ya Mungu. Lakini pia hauwezi ukamzalia Mungu matunda kama hujamjua Mungu unayemtumikia. La sivyo utapoteza watu wengi sana. Utapata neema hiyo ya kwenda kumwambia mtu wokovu, lakini je, unampeleka kwa Mungu yupi? Utashangaa wewe unaona umemuokoa mtu, kumbe ndio umezidi kumdidimiza kulingana na madhabahu ambayo unaitumikia. Madhabahu ya kipepo, ya kiganga, ya kijini ndio ulikompelekea, ambako ndio wanamuita Mungu. Kwa hiyo sasa hii kumzalia Mungu matunda, ili umzalie Mungu matunda lazima hivi vitu vyote kwanza uvifanye ndio umzalie Mungu matunda. Kwa hiyo wewe kama upo kanisani, zingatia sana kumzalia Mungu matunda. Mimi nilikuwa nasema juzi juzi, nikawa nasema na vijana wangu pale kanisani, nikawaambia kwamba wakati mwingine kanisa letu linashindwa kujaa kwa sababu kujaa vijana tunashindwa kuwa wengi kwa sababu sisi ambao tumepewa neema tumeshindwa kuambia vijana wenzetu waweze kuokoka. Kwa hiyo lazima tuwe na nia ya kuweza kuwafanya watu wengine wawe wanafunzi wa Yesu, wawe wanafunzi wa ufalme wa mbingu. Kwa sisi tumeng'ang'ana tuko binafsi. Biblia pia inasema katika kitabu kile cha Luka ile sura yake ya 15 na ule mstari wake wa 10, pale Biblia inasema ya kwamba malaika wanafurahi pale wanapomuona mtu mmoja ameweza kuokoka. Sasa yule mtu atawezaje kuokoka? Lazima anapopata wokovu, nyuma yake kuna mtu ambaye ameweza kumsaidia mpaka akaokoka. Sasa hebu piga hesabu kwamba kule malaika wanashangilia, lakini wanashangilia, chanzo cha kushangilia ni wewe ambaye umeweza kuokoka, umeweza kumwambia yule akaokoka. Ndio maana leo ameokoka, malaika kule mbinguni wanashangilia. Kwa hiyo tujitahidi sana sisi ambao tupo kanisani, tumzalie Mungu matunda. Tumzalie Mungu matunda. Biblia pia inasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura yake ya kwanza Na ule mstari wake wa 8 pale Yesu anawaambia mtamwagiwa Roho Mtakatifu, na huyo Roho mwenende mkamshuhudie Yerusalemu, sijui wapi, Uyahudi, Galilaya na kadhalika. Kwa hiyo yani wanaenda kuambia watu habari njema ya Yesu ili wapate kufanyaje? Wapate kuokoka. Kwa sasa wewe unapokuwa na neema ya wokovu ndani yako. Acha tupasome hapa katika kitabu cha Matendo hapa. Kuna kitu nimekiona hapa. Kitabu cha Matendo hapa. Soma tu kidogo hapa. Tendo 1 na mstari wake wa 8. Biblia inasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Nimeweza kupasoma hapo. Kuna kitu nilikuwa nakitafuta kwamba yani mkawe mashuhuda, mkawaambie watu. Tena Biblia inasema ya kwamba mkawaambie watu Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Yaani tukatangaze injili mahali popote ili tuweze kumzalia Mungu matunda. Tusing'ang'ane tu binafsi binafsi kanisani, au tunashindwa kuambia habari njema ya Yesu, tunashindwa kuambia watu ukweli, tunashindwa kuambia watu habari ya Mungu. Kwa hiyo wewe kama umepewa neema ya wokovu, jitahidi sana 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 uweze kumzalia Mungu matunda. Leo tupo mwisho mwa somo letu ambalo linasema ya kwamba mambo Mungu anayotaka kuyaona baada ya mtu kuokoka. Kama unavyoliona hii somo lilivyoandikwa hapa, mambo Mungu anayotaka kuyaona baada ya mtu kuokoka. Tuliweza kuangalia vipengele. Wewe ambaye ndio umepata nafasi ya kunifuatilia, anza somo namba 1 chini ya hizi video unazoziona, alafu twende mpaka somo hili la 5 sasa, ambalo ndio somo letu la mwisho. Tumuombe Mungu na uzima na neema ndani yetu aweze kuachilia somo jingine ambalo kwa neema ya Mungu anaweza akatupatia tukaendelea nalo, tukajifunza habari njema ya wokovu, ya habari njema ya Yesu Kristo, habari njema ya siku za mwisho, na kuambiana ukweli wala si kufichana. Kwa lazima tuambiane ukweli. Kwa tumuombe Mungu pia atupe neema. Lakini katika somo hili hapa tupo mwisho kabisa kabisa. Naamini kuna sehemu umebarikiwa, kuna sehemu pia umejifunza. Hebu unaweza kaniachia pia ujumbe wako, kaniambia moja ya somo au moja ya kipengele ambacho nilipata kukielewa katika somo hili ya kwamba mambo Mungu anayotaka kuyaona baada ya mtu kuokoka. Ni kipengele namba ngapi ambacho kilikutoa sehemu fulani, ulikuwa umekwama, kikakupeleka sehemu fulani. Hebu weka tu ujumbe wako hapo, nitausoma. Alafu basi yawezekana pia tukapata neema ya kuweza kuomba kwa ajili ya hicho ambacho ulikuwa bado hujakifanya, lakini kupitia hiki somo umeweza kukifanya. Kwa hiyo yani hapo lazima tu kama kuna kitu ulikuwa bado hujakifanya kupitia wokovu wako. Kwa hiyo dondosha meseji yako, ujumbe wako hapo, nitausoma kabisa na nitakujibu bila shida. Ni somo lipi au ni somo la ngapi ambalo limeweza wewe kukufurahisha au limeweza kukufundisha sehemu kubwa, la kwanza, la pili, la tatu, la nne na hili ni la tano. Mungu akubariki sana sana sana. Endelea kuwa pamoja nami katika chaneli hii ya Mahega TV. Bado kazi ni nyingi. Mungu ametuita kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo lazima tuhubiri, lazima tutangaze Injili, lazima tuseme, haijalishi mtandaoni, wapi, mahali popote. Na huku ndo kuna watu wengi ambao tuna uwezo wa kuwafanya kuwa wanafunzi wa Mungu. Hivyo langu jina Benjamin Mahega. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kunifuatilia tangu mwanzo wa somo hadi sasa mwisho wa somo. Mungu akubariki sana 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 sana.
Amen.